Eleza hapa unafanyaje?
Hapa natafuta madini.
Madini aina gani unatafuta hapa?
Gold.
Gold.
Ndio.
Ah. Kwa maeneo kama kwa siku unaweza ukachimba kwa muda gani labda mpaka ukahakikisha kwamba umepata?
Dhahabu. Haya ni matokeo, unaweza ukaanza toka asubuhi mpaka jioni ukapata labda pointi au gramu moja. Gramu moja hiyo kwa sasa hivi kwa wanaonunua huku, wanunuzi wadogo wadogo wa huku, gramu moja ni 80,000. Au asubuhi unaweza ukajilau ukapata pointi 5, pointi 3 au ukapolola kabisa.
Nimeshuhudia maeneo mengi sana ya eneo hili la Chunya watu wanachimba chimba.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana ardhi yote ni dhahabu. Kitu gani kilichokushawishi kwamba ukaja ukachimba maeneo haya?
Hapa kilichonishawishi mara ya kwanza hapa tulivyochimba hapa, skaveta lilikuja likatusembulia kidogo hapa. Tukaona kuna urahisi wa kufanya nini? Kwa kutafuta mchanga kama huu. Na ni kweli tuenda tukakula pointi 3, 4, 5 tunapata point kama hivi unavyoona.
Pointi 3 4 ni shilingi ngapi? Pointi 3
Point 3 24,000.
24.
24,000.
Ndio.
Na hiyo unatumia muda gani kuchimba?
Unaweza ukapiga toka asubuhi mpaka jioni, saa nyingine hata hiyo point 3 usifanye nini?
Usipate.
Usipate. Au saa nyingine unaweza ukapata au ukapata zaidi ya point 3.
Hebu eleza namna ambavyo nyinyi mna shughuli zenu za ujasiriamali za uchimbaji wa madini ya dhahabu maeneo haya mnavyozifanya.
Sawa sawa. Sisi tunajua hizi kazi tunazifanya ni kutokana na hali ya uchumi inavyokuwa imetubana. Sisi hata kwenye idadi kwa sababu wachimbaji wadogo hatupo, ni wachimbaji wa hali ya chini sana. Yaani humu tunachimba, tunahangaika, unaona tunatoboa hivi, tunakosa na mashutu kama hivi. Yote ni kwa sababu ya kutafuta tu walau siku moja moja uweze kuishi.
Mashutu ni nini?
Mashutu ni game ambalo umepiga fonka lilobomoka, yani ndio tunaita mashutu. Hao wenzetu wanasema vifusi vilivyobomoka. Lakini sisi kwetu tunatumia mnanyili mashutu. Kwa sasa sisi tunapiga kazi.
Kwamba linaweza likabomoka likaku
Linakuwa ndio. Ndio wengi wamepata vilema, wengi wamekufa kwa sababu ya makazi. Lakini tunashindwa kuiacha kutokana na serikali yenyewe. Sisi watu tuliopo chini huku haitujali sana. Mikopo ukienda kuchukua wanakwambia mikopo sisi hatustahili kuchukua mikopo. Wanastahili wale wachimbaji wadogo ambao sisi tunahangaika, tunatoa jasho, tunawapelekea tu madini pale. Wao wamekaa ndo wanachukua mikopo. Sisi tunateseka humu, mikopo hatuna. Kwa mfano sasa tukianza kuangalia soko la wilaya, dhahabu wanauza gramu 100,000. 100,000 soko la dogo, 115,000 soko kubwa. Lakini sisi wachimbaji wa chini huku wahangaikaji tunauzia 70 mpaka 75, ambao haikizi mahitaji kwa mwanadamu. Kwa mchimbaji kama sisi haikizi. Leo unachimba, kesho huna hata chochote. Bado hapo utakwambia unakatwa nini na nini. Kwa vitu vingi ambavyo sisi tunapitia changamoto kuhusiana na machimbo haya. Ila tunashindwa kuachana kwa sababu ndimo makazi tuliyokuzia sisi. Tumekuta wazazi wetu wanahangaika na ndio kama hivi ambavyo tunaona sisi bado tunaendelea kulisi. Kwa hiyo hizi ndio zana ambazo tunazitumia sisi, hizi ndio mtaji wetu. Sio milioni 4 wanaoisema wao au 800,000 ngapi? Sisi ni sululu, koleo na nguvu ili mradi ule ushindi.
labda ushauri wako sasa kwa serikali hii ya wanyonge ya Rais Dr. John Pombe Magufuli ni nini?
Ushauri wangu ni kwamba nilikuwa naomba rais atufikirie na sisi ambapo atengenezee njia halmashauri iweze ikatutupia macho, ikaweza kutusaidia na sisi walau tunufaike na mikopo iliyopo kule juu.
Wewe ni miongoni mwa wachimbaji wadogo wadogo maeneo haya. Unadhani nini kifanyike? Serikali wasaidie nini ili muweze kuchimba kwa tija? Yaani mkipatacho labda kiwanufaishe na labda kama ni mtaji, kama ni nini.
Mimi kwa jina naitwa Yohana Mwakyusa,
Mkazi wa wapi?
mkazi wa kijiji cha Kibaoni.
Kibaoni iko sehemu gani?
Kibaoni iko ni wilaya ya Chunya hapa. Changamoto tunazopitia ni kwamba bei wakati fulani inashuka dhahabu, na pili, kulingana na mazingira, huenda wakati fulani tukakosa yale mahitaji ya msingi tunayopata. Na pia hata changamoto nyingine ni kwamba huenda tukapata kama kuumia sehemu tunazochimba, kama kupigwa na mawe pia ni moja kati ya changamoto ambazo tunapitia.
Okay, unadhani nini sasa kifanyike ili nyinyi wachimbaji wadogo wadogo, sasa sio wadogo, mko chini ya wadogo, mthaminiwe katika shughuli zenu ambazo nazo zinaendeshea riziki, zinawafanya muendeshe maisha yenu ya kila siku?
Ni mambo ambayo inatakiwa serikali itufanyie, kutupa uhuru wa kuchimba na pia kutupandishia bei ya dhahabu ili tuendelee kukidhi yale mahitaji ambayo tunapaswa kuyapata.
Naitwa Moshi Simon. Lakini kuhusiana na rasilimali hizi ambazo zipo chini, madini nazungumzia, ambayo Mwenyezi Mungu ameijalia nchi hii kuwa na madini mengi sana. Lakini sasa unaona kama jinsi ilivyo sasa, tunachimba katika hali kama hizi hapa ni ngumu sana, na hasa ukiangalia vyombo tunavyovitumia kutokana na hali zetu zinajieleza vyenyewe kwamba tuna hali gani katika hali ya kawaida kwa maisha yetu. Si maisha yale ambayo Angalau serikali ya Tanzania imewahi kueleza kwamba mwananchi wa hali ya chini anaishi angalau kwa $2 au 1 kwa siku. Lakini sisi kutokana na utendaji huu wa uchimbaji, ukitazama na vyombo hivi, angalau kwa siku hata $1 ambayo ni kama 2000 karibu na 500 bado kuipata ni vigumu. Kazi ni ngumu sana kiasi kwamba cha hata wengine wanaweza kutoroka kazi hii. Tunaokuja nao wanakimbia, wanakuwa wameshindwa, maana yake ni kazi ngumu. Alafu kule tunakokwenda kuuza kwa wale wanaonunua dhahabu kutoka kwetu sisi tunaochimba, tunaotafuta mitoni humu, wale watu mizani yao ni kana kwamba wameikaza. Kwa hiyo hata kama ingekuwa ni pointi 3 itatoka labda pointi 2. Kwa vitu kama hivyo vyote, pointi 2 kwa sasa ni shilingi 14,000 kwa kawaida, 7,000.
Na pointi 2 ni shilingi ngapi? Na hiyo pointi 2 kuipata kwake unatumia muda gani mpaka ukaipata?
Kwa kawaida tunaweza kusema siku 3 au inaweza ikatokea, yani ni kitu cha kutokea, unaweza ukatokea ukapata labda kakiwa kama kanene kidogo ukajikuta umefikisha hiyo pointi 2, lakini sio jambo la kawaida sana kwa kweli, ni siku 3 pointi 2. Sawa, kwamba jambo ambalo kwanza serikali tungeomba labda angalau ingesaidia ni vile vituo vya ununuaji wa dhahabu, kwa sababu sasa hivi imekuwa na stesheni maalum, sawa, ambazo serikali imeweka kwa ajili ya kununulia hizo dhahabu, sio? Kwa hivyo angalau sasa tunapata kazi kutoka hiyo shilingi 7,000 tunayoiuza, tunahitaji kusafiri. Kwa mfano kutoka hapa kwenda maeneo wanakouzia dhahabu ni shilingi 3,000, wakati dhahabu ni 7,000, maana yake unakuwa na shilingi 4,000 pale utakaokuwa nayo.
Halmashauri ya Chunya ni miongoni mwa halmashauri ambayo inatekeleza sheria ile ya kutoa mikopo ya 10%, kwa maana 4 wanawake, 4 vijana, lakini na 2 walemavu. Na taratibu zimeelekezwa, hao watu lazima wawe na andiko na kutengeneza vikundi, wasajili vikundi vyao, andiko lao litoe ufafanuzi wa nini wanaenda kukifanya. Na kwa karne hii ambayo tunasisitiza viwanda vidogo vidogo kuelekea uchumi wa kati, basi tunaelekeza hao watu watekeleze shughuli za viwanda ambazo kwanza zinaingiza pesa kwa muda mfupi, lakini pili uratibu wake una uhakika kuliko mama nitilie ambapo kidogo kipato chake na mtaji wake unakuwa mdogo. Kwa hiyo nini wakifanye? Ndio hivyo, kuwa na vitu hivyo muhimu, lakini mchakato unaanzia katika vijiji vyao, kata na hatimaye wilaya, vinapita katika vikao kuona kama hao watu wanakidhi, hatimaye wanapata hizo pesa zao, ambazo sharti nyingine ni kuhakikisha tu baada ya muda ambao wanapewa wa miezi 3 waanze marejesho mara moja, ili pesa zile ziweze kuzunguka kwa wengine. Kwa rai yangu tu nitoe kwamba kweli tunatoa hiyo mikopo, lakini kikubwa tuhakikishe kwamba tunapochukua ile mikopo basi sharti irejeshwe, na hivyo basi vikundi vingine viendelee kukopesha.
Mtazamaji wa MbeyaYetuOnlineTV, umesikia kilio cha wachimbaji wadogo wadogo. Ni jukumu la serikali sasa kuwasaidia vijana wa namna hii ili waweze kuchimba na wapate manufaa katika uchimbaji wao. Kutoka hapa katika kijiji cha Lupa Daraja wilayani Chunya mkoani Mbeya, ni mimi Rashidi Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.